Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la mauaji ya watu wawili ambao wamefahamika kwa majina ya Jafar Mwenyimvua, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 40, ni mlinzi, lakini pia mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Richard Nonyo anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 65, ambaye huyu mzee anadaiwa ni baba mzazi wa mtu anayedaiwa kuwa ni mganga wa kienyeji wa eneo hilo. Tukio hili limetokea tarehe 21 mwezi huu wa Aprili mwaka 2024 majira ya asubuhi, eneo la Kigogo Freshi ambayo lipo katika wilaya ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Muda na tarehe ambao nimeutaja, inadaiwa alikutwa mlinzi akiwa ameshambuliwa na baadaye akapoteza maisha, lakini wananchi wakajitokeza na kwenda kumshambulia huyu mzee anayedaiwa ni baba wa mtu anayedaiwa ni mganga wa kienyeji wa eneo hilo, wakiwa wanatuhumu na kudai kwamba amehusika na kifo cha mlinzi yule. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia wataalamu wake wa kiuchunguzi na wapelelezi wamelifuatilia kwa karibu tukio hili, linachunguzwa na watuhumiwa wote waliohusika na tukio ambalo lipo katika mtiririko nimeutaja watakamatwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtu ambaye amefahamika kwa jina la Furaha Dominic Jacobo. Huyu ni mtu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 32, ni mkazi wa Masaki. Lakini pia amekamatwa mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Mustafa Kihenge, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 28. Huyu ni mkazi wa Mwenge, eneo linaloitwa TRA. Watu hawa wanatuhumiwa kutenda makosa ya kihalifu, uhalifu wa kimtandao, ambapo inadaiwa wamekuwa wakisambaza picha chafu za video za watu zisizokuwa na maadili kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia za vitisho. Uchunguzi wa awali wa tukio na matukio haya umekamilika na watuhumiwa wote hawa wawili, akiwemo huyu anayefahamika kwa jina la Furaha Dominic Jacobo na mwenzake, watafikishwa mahakamani leo ili kukabiliana na tuhuma hizi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusisitiza kwamba linapotokea tukio au jambo lolote, watu wenye jukumu la kufanya uchunguzi wa masuala haya ya kijinai ni mamlaka ambazo zimekabidhiwa kisheria shughuli za kiuchunguzi, na kuwataka wananchi waache tabia ya kufanya mambo ambayo ni kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na haya masuala ya kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la Polisi halitasita, narudia, halitasita kufuatilia, kupata ushahidi na kuwakamata watu wanaotenda makosa baada ya makosa kutendeka, huku wakijidai kwamba wana hasira kali. Narudia, kufanya kosa kwa kisingizio kwamba una hasira kali ni kosa kisheria.
Mamlaka za kisheria zitaendelea kufuatilia na zitachukua hatua kwa kila mtu anayetenda makosa na atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la Polisi linaendelea kuwasihi watu kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio mbalimbali au watu wanaopanga njama au wanaoshiriki kwenye vitendo vya kihalifu ili wakamatwe mapema na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.